Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar ma ashraqat hadha al-yawm al-aghar ila yawm ad-din. Allahu akbar ma irtafa'at hanajir al-muslimin bid-du'a fi hadha al-yawm al-maymun. Allahumma labba al-mulabbun wa tafa at-ta'ifun wa shariba zamzama sharibun wa ahda al-mudhahun. Allahu akbar ma sa'a al-hajij bayna as-safa wal-marwa wa dhakara adh-dhakirun. Allahu akbar ma anat al-wujuh lil-hayy al-qayyum wa ma damat al-aqdam لزيارة سيد الأنام. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الحج أحد أركان الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك العلام القدوس السلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من صلى وصام وحج واعتمر وطاف بالبيت الحرام. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الظلام. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واعلموا أن الله مع المتقين. وأحذركم وإياي بالمعاصي فإنها مهلكة في الدنيا ومخزية في الآخرة. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. معاشر العائدين، هذا يوم عيدكم في صباح مبارك، فإنه أفضل أيام عند الله. إنكم في أعظم أيام الدنيا قدرا وأجلها شرفا وفضلا. إنكم في يوم النحر، يوم العيد الأضحى المبارك. معاشر العائدين، leo ndiyo siku yetu ya Idi, katika asubuhi ambayo kwamba ilikuwa bora, asubuhi yenye baraka. Wallahi, katika siku ambazo kwamba ni tukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika a'dhami ayami dunya, katika masiku makubwa matukufu, qadran, kwa cheo, wa ajaluha sharafan wa fadla, na ni utukufu kwa sharafu na fadla. Innakum fi yawmi nahri, yawmi Eid al-Adha al-Mubarak, kama ilivyopokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, afdalul ayami inda Allah yawmun nahri, yawmul hajj al-akbar. Hadha yawmu Eid al-akbar liman waqafa ams biarafat. Leo ni idi kubwa na furaha kubwa kwa yule ambaye majuzi alisimama Arafat akaweza kusamehewa madhambi yake yote. Leo ni siku ya furaha kwa yule ambaye alobahatika kwenda kuchota nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupata ziara na mchanga uliokuwa bora uliomzika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku ya furaha, siku za Mina kwa yule ambaye alobahatika kufika Mina, na yule ambaye kwamba alobahatika kuswali raudha baina alqabri sharif wal mimbar sharif. Hadha alyawm Leo ni siku kubwa, liman amila salihan fi ayyam fi afdali ayamin inda Allah, kwa yule ambaye mwezi uliandama wa Dhulhijja katika layali al-ashri akaweza kufanya amalu salih au al-amalu salih ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipenda zaidi kuliko siku njema siku zingine. Akaweza kufunga akatimiza siku zake 9, akaweza kufanya qiyamul layl, akaweza kutoa sadaka mbalimbali na kusoma Qur'ani kwa wingi na sunna, na zaidi zaidi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisitiza siku kama hizi ni ayami takbirin wa tahlilin wa tasbihin wa tahlilin wa dhikrillah. Na kubwa zaidi kwa mwenye kufanya hayo, wallahi ni idi yake na furaha kubwa leo, na akaweza kukamilisha siku ya leo, siku ya 10, akaweza kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kumwaga damu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifakhiri kwa ahlu Arafat, yaqul ya malaikati, enyi malaika wangu, ama tarauna ila wafdi, hamwaoni wageni wangu, alqasirina, walionikusudia, wa hujjaju baiti, walokuja kuhiji nyumba yangu, ashuthu alghubru, wamekuja wamejaa vumbi, nguo zao zimepaki kuchafu, almulabbina, huku akitikia labbaik allahumma labbaik, faraqul ahla, hawa waliacha famili zao, wal amwala, na mali zao, wal autana, na nchi zao, wakhalafu al ahla wal jiran, wakaacha majirani, walabisu akfanahum, wakavaa nguo zao mfano wa sanda, nguo nyeupe, wa aslamu li abdanahum, hawa wamejisalimisha mili yao kwangu mimi. Malaul bilada, nchi zote zimejaa, anga yote imejaa, takbiran wa tahlilan wa tasbihan wa tahmidan, wattakhadhu al-ikhlas wal wahdaniyya ilayya sabila. Ishhadu ya malaikati, na washuhudisha malaika wangu, wa ana akramu shahidin anni kad ghafartu lahum, mimi hawa wote waliokuwa katika mashhadul azim nimewasamehe madhambi yao, liyashhadu manafi'an lahum. Ya lahu min azimil karama, ni karama iloje ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ya lahu min yawmin yushbihu yawm alqiyama, si kwamba watu wote ulimwenguni wamesimama wamevaa sare, ikifananisha ni moja katika mashhad ya siku ya Kiyama, yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ma ajmala hadha al-yawm, wallahi ni umaridadi na uzuri uloje wa siku kama leo. Lakini ya lait lau kana almuslimuna muttahidin, lao Waislamu wangekuwa kitu kimoja. Nafrahu bizinati dhahir, twafurahika kwa pambo la dhahiri, kwa kuvaa, kwa kula, kwa kunywa vizuri, lakini vile vile zaidi ndani ya nyoyo zetu lazima roho zetu ziwe safi. La ziltum mansurin, wallahi hamtaacha kunusuriwa na kushinda maishani mwenu, ma dumtum mutamassikuna bilkitabi wa sunna, maadamu mtakuwa mmeshikamana na Qurani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imepokewa katika athar kuwa Mtume alisema, wama attalu kitaba Allahi wa sunnati, watu wataacha, hawatapuuza kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum shadid, Mwenyezi Mungu atazifanya nyoyo zetu ndarandara. Kwa hivyo haya yote yaliyotusibu, msimamo wetu wote ni kwa sababu tumeacha maadili na sheria za Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallam. Maashira almuslimin, yati al-Eid ba'da dhikra Ibrahim al-Khalil alayhi salam. Idi hii inatukumbusha kumbukumbu ya Nabii Ibrahim alayhi salam, Khalilur Rahman. Ikiwa ulimwengu unashuhudia kijana ambaye kwamba alikuwa unique, kijana wa pekee wa kiume aliokuwa mzuri, aamrishwa kupewa mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa siku kama ya leo kijana kama huyu aliokuwa mzuri Shingo yake iko chini, amefungwa kamba na baba ameweka mguu, na ikiwa ni mchinjaji, mchinjaji aliyokuwa bora anaweza kufuata amri ya Mwenyezi Mungu, kutanguliza mahaba ya Allah kuliko mahaba ya mtoto wake. Leo sisi tutanguliza mahaba ya watoto, lakini tuko tayari ya muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto anaasi, baba anampatia chakula. Mtoto anafungwa jela kwa makosa kisheria, baba anatoa title deed au mama, kwa sababu ya mahaba, blind love, kwa sababu ya mtoto wake. Lakini Ibrahim hakuwa hivyo, ni kinyume. Na huu ni mfano wetu sisi kwamba kina mama nyumbani wawe kama Hajar, sisi wazazi tuwe kama Ibrahim alayhi salam, na watoto waishi kama Nabii Ismail, kwa sababu kumbukumbu ya haji 70% ni nyumba ya Ibrahim alayhi salam. Siku ya leo ni ihyai sunan, ni kuhuisha sunna, na kiwa sunna moja iliyokuwa kubwa zaidi ni kuweza kujikaribisha kwa kurban. Ma amila ibnu adama, hakufanya amali mwanadamu yauma nahari, siku ya leo ya Idi ya kuchinja, afdala, kitu ambacho kwamba kiliokuwa bora zaidi, min ihraqi damin, kuliko kumwaga damu. Wa inna, hakika mnyama huyu naimchinja, latati yauma alqiyama, atakuja siku ya Kiyama, bikuruniha wa ash'ariha wa adlafiha, atakuja na kwato zake na nyele zake na makucha yake na kila kitu chake. Atakuja mfano wa mzuri, na kama ilivyokuja kwenye athar, hizi vichinjo ambavyo tutavichinja huenda zikawa ni vipando vyetu siku ya Kiyama kwenda peponi. Wa inna dama la yakau inda Allah, ile damu unayomwaga kwanza inakwenda mahali special kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla an yaka ala al-ardh, kabla ya kutuka kwenye ardhi. Hadithi sahih. Leo ni siku yaum alwafa, siku ya utekelezaji wa sidqul ikha, kuonesha ukweli wa undugu wetu, undugu wa damu, undugu wa Islamu. Yaumu talaqi almuslimin, leo ni siku ya kukutana Waislamu binufusi safia, kwa nafsi na nyoyo zilizokuwa safi kabisa, wa qulubun salima, na nyoyo zilizosalimika. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo hayatakufalia mali wala watoto wako usipokuwa yule ambaye atakwenda kumkabili Mola wake Subhanahu wa Ta'ala akiwa moyo wake ni salim, moyo umesalimika. Umesalimika na nini? Umesalimika na wivu, umesalimika na hasadi, umesalimika na bughdhi, umesalimika na utesi na kila aina maafa ambayo yako ndani ya moyo. Hawa ndio ambao watafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin, tuache dhaghina, tuache bughdhi, isiwe sababu ya sunna ya Idi ndio sababu ya kuvunja umoja wetu wa Kiislamu ambao ni wajibu kwetu sisi. Wakati wa nyuma Imam Ghazali alipokuwa Misri, watu kuna magrupu mawili yalipambana msikitini, wale waswali raka 20 tarawih, wale waswali raka 8, kufika hadi wataka kupigana. Imam Ghazali akawaita, akawaambia ni hukumu gani ya swala tarawehe? Akaambiwa ni sunna. Je, umoja hukumu yake nini? Akaambia ni faradhi, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Akasema ikiwa umoja ni faradhi, basi acheni sunna kwa ajili ya faradhi. Kwa hivyo isiwe sababu ya sunna, sababu ya Idi ikawa ndio sababu ya kufarikisha jamii zetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima jaa fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru at-tawwabul karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi alladhi sahala lilibadi tariqa alibada وأفاض عليهم من خزائن جوده التي لا تحصى ولا تعصر، وجعل لهم عيدا يعود عليهم في كل عام ويتكرر، نقاه من دنس الذنوب وطهر، فما مضى من شهر الصيام إلا وأعقبه أشهر الحج إلى بيته العتيق المطهر. أحمده سبحانه على نعمه التي لا تحصر، وأشكره وهو المستحق أن يحمد ويشكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خلق فقدر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب اللواء والكوثر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما لاح بدر وأبدر. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Ya jamaa, salatul Eidaini ni swala muhimu sana, bali katika baadhi ya madhehebu wanasema kwamba ni wajiba. Madhehebu yetu sisi na Mashafi na Malik wanasema ni sunnatu muakkada. Imesisitiza kiasi kwamba kutoka kuwekwa sharia swala hili Mtume Muhammad sallam hakuwahi kuacha, bali wale wanawake kina Hababa na wenye hedhi na wengineo walikuwa hawahudhurii msikitini, lakini wakihudhuria khutba ya Mtume Muhammad sallam. Leo shaira kama hii katika shairi za Kiislamu sisi Waislamu twadharau. Maashara almuslimin, jambo la kwanza ni kwamba salatul Eid hii au siku kama hizi tukufu ni ijazatu rabbaniya, ni likizo kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya nguzo ya saumu ya Ramadhani tukapewa likizo ya Eid al-Fitri, na baada ya layali na ashri au kufanya ibada siku tukufu au nguzo ya hija ambayo ndio nguzo ya mwisho ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu akatupa ijaza, likizo kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na mazuri zaidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatika sunna ya kuchinja, ya kuwasaidia wale ambao kwamba wasiojiweza, ili kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufanya ibada za haji, baada ya kufanya layali na ashri, haikutosha pia lazima tuwakumbuke na wale ambao kwamba walosijiweza. Jambo la pili, siku tukufu kama hizi ni iqamatu dhikri, kusimamisha dhikri. Jamani, midomo yetu kila wakati ilete dhikri. Na baada ya kutoka katika siku kama hizi, kuna siku zingine ambazo kwamba ni ayamu Mina, ayamu tashrik. Ndugu zetu weka katika jamarat, wengine wakiatilia mashetani na kadhalika. Sisi huku tuko katika dhikri, ayamu tashrik, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo idi yetu sisi si idi ya maasi, ni idi ya ibada. Kufurahi siku ya idi ni ibada, na kumfurahisha ndugu yako Muislamu ni bora zaidi. Mtume Muhammad sallam asema hakuna kitu ambacho kwamba kilikuwa bora baada ya faraidh kama kumtia furaha ndugu yako Muislamu, tena haswa hasa katika siku kama hizi. Kwa hivyo idi zetu sisi si maasi, bali ni kuchinja na furaha na kula vizuri na kuvaa vizuri na kutembeleana na kusameheana na kufanya kila na kutoa sadaka, kumnyoshea mwenzako kwa lolote. Ndio idi ambayo kwamba tulikuwa nao sisi. Walitukabirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Katika neema moja katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hii idi ya neema. Kwa hivyo neema kama hii tusifanye nekma. Idi ni shukrani kwa Mola, tusikufuru kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Shairi asema idha kunta fi ni'matin fariha, ukiwa katika neema yote ichunge. Fa innal maasi, hakika maasi tuzilu ni'am, zaondosha neema. Dawim alaiha, endelea katika neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Fariha, na uchunge. Fashukrullahi, kumshukuru Mwenyezi Mungu, yuzilu niqam, huondosha mateso. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala asema la in shakartum la azidannakum. Jamani, siku ya Idi tusifanye siku ya shari na maasia na kufanya muharramat, kuleta miziki ambayo kwamba haina maana, kwenda kupiga muskirati, kufanya uzinifu na mengine ambayo kwamba ilikuwa machafu.
Ni haramu zaidi, kwa sababu siku hizi ni siku tukufu na amali zake ni thawabu maradufu, na wanavyoni wasema madhambi yake pia yanakuwa ni maradufu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Siku hizi tukufu katika ashrul hurum, katika layali al-ashri, yaumul haji al-akbar, yaumun nahri, kumaasi Mwenyezi Mungu ni kama kuasi siku ya Kiyama. Walillahi min dhalik. Tukiendelea ndugu zangu, tusisahau katika siku za hizi takbir ndio kitu ambacho kwamba ni muhimu katika ibada ambazo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dhikr napenda na vilma ni vilma vinne vipenda zaidi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah ni katika maneno na dhikri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusisahau takbiri kuanzia Arafa mpaka Yomu Nahri mpaka mwisho alasiri wa siku ya Ayamu Tashrik. Kuna takbiri zile ambazo kwamba zaitwa mutlaq, ni kila mtu kila wakati apiga takbiri, akiwa nyumbani, akiwa sokoni, ukiwa kwenye kipando, ukiwa umeshuka, ni siku za kupiga takbiri, ni alama ya kuonesha neema na kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna zile takbiri ambazo kwamba ni muqayyad, ambazo zinapigwa akiba salawati al-khams, baada ya swala tano. Hiyo ndio sunna na sheria iliyokuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia, tuambiwa kwamba tukishindana jambo lolote tupitie kuangalia madha qala Allahu wa madha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idi ilifaridhiwa, Idi iliwekwa kutoka mwaka wa kwanza Mtume alipokwenda Madina akaswali Idul Fitri. Mwaka wa pili ukaingia, Mtume Muhammad sallam akaweza kuswali Eid ambayo kwamba ni Idul Adha, akaweza kuchinja tarehe 10, na riwaya sema kuna kutoka kwa wake za Mtume Muhammad sallam kwamba Mtume alikuwa pia akifunga katika siku ambazo kwamba zilikuwa 9 siku kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atuwafikie kila la kheri, atutakabalie amali zetu. Fattaqullah ibadallah, wasallu wasallimu ala man zadahu sharafan wa ta'dhima wa aulahu minhu tahiyatan wa taslima. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran hakima wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad shamsi nur al-irfan wa mahbiti asrar al-Quran wa ala ali al-athhar wa sahabati al-akhyar, khususan minhum dhil asr al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in wa anna wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da ad-din wa aslih man fi salahi salahu al-islam wal muslimin wa ahlik man fi halaki salahu al-islam wal muslimin واغفر اللهم للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم اجعل عيدنا فوزا برضاك وأعتق رقابنا ورقاب آبائنا واجعلنا من العايدين الفائزين وأصلح أحوالنا وتقبل صالح أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا واغفر ذنوبنا واشرح صدورنا واستر عيوبنا وقر عيوننا واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مسافرا إلا رددته سالما غانما ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين واختم لنا بالخير منك يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان Wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala alahi yazidkum wa la dhikrullah akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Inshallah, kama kawaida tutawatilia dua wazee wetu waliotangulia baada ya dhikri.
Tuomba kwa katika wazee wetu waliobakia hawa, kimchagua Said Abubakar atilie Fatiha pamoja na dua ya kuachilia wazee inshallah. Pale hapo hapa wengine waongea hapo au atilie Fatiha huko. Fatiha. Inshallah Said Abubakar atilie dua inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اجعلنا من العائدين الفائزين المستبشرين المنعمين من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Alfaizin.